Mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya, Raila Odinga amekamilisha ziara yake pwani ya Kenya. Odinga akisema yuko tayari kuingia kwenye debe kumenyana na mpinzani wake mkuu William Ruto. Odinga aidha ametoa wito kwa wakazi wa Mombasa kuwachagua wagombea ndani ya muungano wake ili kumsaidia katika kile anasema ni kukabiliana na changamoto za ufisadi humo nchini. Kevin Mutai ana maelezo hayo kwa kina.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na mgombea urais Raila Odinga umenadi sera zake za lala salama pwani ya Kenya kwa kuandaa hadhara katika kaunti za Lamu, Kilifi na Mombasa. Odinga amesisitizia pwani kuwa ni ngome yake, akisema kinyang'anyiro cha urais ni baina yake na naibu rais William Ruto.
Amenitusi mara mingi zaidi. Sasa leo naambia yeye kwamba tarehe 9 wiki ijayo tutashika na yeye moja kwa moja. Ruto simama pale, baba asimame hapa, tushikane mkono, tumenyane, tuone nani atashinda.
Wanasema sera zao ni za kutetea maslahi ya wanyonge, wakiwasuta wapinzani wao kwamba hawafai kuongoza taifa kutokana na sifa zenye tuhuma za ufisadi.
Ni wale wametumwa na makateli wameze Kenya yetu, wale wanavuja mali yako ukakosa huduma.
Nataka niwaulize hapa, kuna mtu ameitwa na chifu hapa? Kuna mtu ameitwa na chifu hapa?
Tutawaonyesha namna ya kuendesha serikali katika taifa letu. Serikali ya Azimio la Umoja itakuwa serikali ambayo iko na huruma, serikali ambayo iko na usafi, serikali pale ambayo hakuna ufisadi.
Aidha, wito umetolewa kwa wapiga kura kuwaunga mkono wagombea wa Azimio ili kuhakikisha kwamba serikali yao itafanikisha ajenda zake katika serikali gatuzi na ile ya kitaifa bila ubishi.
My friends, I'm telling you, change must come. And the change is here na baba na mama.
Hii election ni ya kuweza kuleta mabadiliko na matakwa ya Wakenya wakiwemo wana Mombasa, yale ambao wanayotaka na wana kiu nayo.
Mimi kama kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa ninamuunga Raila Amolo Odinga mkono kwa ajili anatuelewa, kwa ajili anaelewa sisi, kwa ajili anaelewa shida zetu, anaelewa shida zetu.
Rais Kenyatta ambaye yuko pwani pia anamkampenia Odinga akisema ana imani kwamba ataibuka mshindi Agosti 9.
Ziara yake pwani ya Kenya, huku akiwaahidi wakazi mabadiliko iwapo atachaguliwa rais katika uchaguzi mkuu. Kevin Mutai, NTV, kaunti ya Mombasa.